Ndiyo mwezi huu watu wasamehewa kwa wingi, ndiyo mwezi watu waachiliwa huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu uko hai, halafu ukawa wewe hukusamehewa, ni kwamba una moja katika haya: ima macho yako, ima mdomo wako, ima sehemu unazokaa, ima vitendo unavyovifanya, ikakupunguzia fadhila na uzito wa funga yako. Tukimalizia na ahadi salaf, mmoja katika wema waliotangulia anasema, bisa alqaum alladhina ya'rifuna Allaha fi Ramadhan. Mmoja katika wema waliotangulia anasema ni uovu wa hali ya juu, ni mtu mbaya sana. Alladhina, wale watu ambao yaarifuna Allaha fi Ramadhan, wao wamjua Allah katika mwezi wa Ramadhani peke yake. Mwezi wa Ramadhani unapokwisha na yeye hamjui Allah. Yeye aliwasemea wale watu ambao hawaswali, lakini ukifika mwezi wa Ramadhani waswali, wafunga, wafanya juhudi mbalimbali za kheri, lakini mwezi utakapokwisha yeye na ibada basi. Yeye aliwasemea wale. Sasa na mimi nawazungumzia wale ambao sasa hivi tumewaona mwezi wa Ramadhan ulipoanza walikuwa wakifanya juhudi za ibada. Sasa hivi watu wamepunguza juhudi, baadhi hawaonekani kuswali swala za fardhi wala za sunna, na bado tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan. Misikiti imepungua swafu, wale watu hawaumwi wala hawajasafiri, ilikuwa tukiswali nao, wameenda wapi? Wa sallallahu wasallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.